Hii ni Clouds Habari, mimi ni Harris Kapiga. Karibu katika habari kimataifa. Makao makuu ya vyama vitatu vya upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamechomwa moto katika mji mkuu wa Kinshasa, na msafara wa magari ya Umoja wa Mataifa yaliyokuwa yakiwapelekea misaada wa Syria katika mkoa wa Aleppo umeshambuliwa. Mahija Zayumba anakuja kwako na taarifa zaidi.
Makao makuu ya vyama vitatu vya upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamechomwa moto katika mji mkuu wa Kinshasa, huku miili miwili iliyoungua ikipatikana ndani yake. Mashambulio hayo yanajiri kufuatia makabiliano ya siku ya Jumatatu kati ya maafisa wa polisi na wafuasi wa upinzani wanaomtaka Rais Joseph Kabila kujiuzulu ifikapo mwezi Disemba. Ofisi ya chama kikuu cha upinzani UDPS ni miongoni mwa zile zilizochomwa mjini Kinshasa, na hali imeendelea kuwa ya wasiwasi hii leo, huku mashirika ya kiraia yakisema kuwa zaidi ya watu 50 wamepoteza maisha baada ya kupigwa risasi na polisi. Hata hivyo, serikali kwa upande wake inasema ni watu 17 tu ndio waliopoteza maisha baada ya makabiliano hayo. Na msafara wa magari ya Umoja wa Mataifa yaliyokuwa yakiwapelekea misaada wa Syria katika mkoa wa Aleppo umeshambuliwa saa chache baada ya jeshi la Syria kutangaza usitishaji wa mapigano uliodumu kwa wiki moja. Umoja wa Mataifa umethibitisha shambulizi hilo la kutokea angani dhidi ya magari 18 kati ya 31 yaliyokuwa kwenye msafara huo uliokuwa njiani kuelekea mji wa Oram al-Kubra ambao ni vigumu kufikika. Shirika linalofuatilia masuala ya haki za binadamu la Syria limesema wafanyakazi 12 wa kujitolea wa shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na madereva wameuawa katika hujuma hiyo.